Kwa mganga pale wachawi na pale majini, nani atashinda?
Mganga hana adabu, anatudhalilisha sisi. Ajui kama majini ni viumbe adimu. Sasa nakwenda huko huko leo, lazima nikammalize, yaani lazima nikammalize ili iwe fundisho kwa waganga wote wanaodharau majini.
Mabele, mimi ndo nilokusaidia. Na mimi si kiumbe wa kawaida. Nimekusaidia kwa sababu nakupenda na nataka unioe.
Wewe sio kiumbe wa kawaida, wewe ni nani?
Mimi ni jini na nilinasa kwa mganga.
Eh?
Na kwa sababu nina nguvu nikafanikiwa kutoka.
Ina maana wewe ndio umeniponyesha mimi akili yangu kuirudisha? Unasema kweli?
Ndio.
Sasa kama ni kweli, ninachokuomba nitafutie mke wangu popote alipo na mtoto wangu. Alafu waponyeshe, alafu chochote unachotaka mimi nitakubali.
Sawa. Nitafanya hivyo. Lakini si utanioa?
Hakuna shida, lakini niwaone mke wangu na watoto wamepona. Sawa.
Habari yako?
Salama, vipi hali?
Safi kabisa.
Karibuni.
Asante sana. Nataka nikuulize swali. Hivi ulishawahi kutuona hapa hata siku moja?
Sijawahi kuwaona hata siku moja.
Hata siku moja. Sasa ukiona mguu huu umeingia, ujue kuna jambo.
Ndio.
Na jambo lenyewe ni kwamba kuna watu wangu hao waliowanasisha. Nahitaji uwatoe. Kwanza umekosea sana na umetuzalisha sana kuweza kuwanasisha watu wangu. Ulishawahi kuona wapi mchawi ananasishwa? Eh? Ulishawahi kuona wapi mchawi ananasishwa? Sasa leo nimekuja kwa amani kabisa. Sitaki shida na mtu. Nimekuja kwa ajili ya watoe hawa watu wangu. Basi, nimemaliza.
Hapa mimi kwangu ukija kwa amani, basi mimi ni bingwa wa amani. Ila ukija hapa kwangu kwa vita, mimi ni bingwa wa vita. Kwa kuwa umekuja kwa amani, mmekuja hapa kwa amani, watu wenu nitawatoa kwa amani. Na sio kwamba nawatoa na waogopeni, simuogopi yoyote kati yenu nyinyi. Mimi nawatoa kwa amani, kwa salama kabisa, kwa kuwa mmekuja hapa kwa amani. Ila nitakapowatoa hapa, sitaki kumuona yoyote anakanyaga tena kwenye ngome yangu hapa. Na yoyote akikanyaga hapa, nitakachomfanya wewe, si ndo mkubwa wao sijui, utalia machozi ya damu, kitu ambacho nitachomfanya. Na ikitokea nyinyi wawili, yoyote mmoja wenu akisubutu kuja hapa tena, nitakachowafanya hao wachawi wenzenu watalia machozi ya damu, kitu ambacho nitakachokifanya mjawahi kukiona. Sasa mnaweza kwenda, mimi nitawatoa kwa wakati wangu na mtawakuta huko.
Sawa.
Mkono sina shida nao.
Mganga, tumekuja kwa amani, kwa nini unashindwa kutoa mkono?
Mkono hauna ulazima. Nishasema mkono unatosha, sitaki mkono.
Tuondoke bwana. Tuondoke.
Ugaya moto nole imba we nguluma. Ugaya moto. Ugaya moto nole imba e nguluma. Ugaya moto nole imba nguluma. Ugaya moto nole imba e nguluma. Sasa leo nataka niwatoe wachawi wote hapa, muondokezeni. Lakini nataka nikuulize, mpaka sasa hivi ushanikubali kwamba mimi nina nguvu kuliko nyinyi wachawi wote?
Ndio, nimekubali. Wewe una nguvu kuliko sisi.
Sasa basi, unaweza kuuacha uchawi?
Huo mtihani. Ila wewe nitoe.
Unasemaje?
Nitoe.
Sawa. Mimi nikikutoa hapa, sitaki nikuone tena kwenye ngome yangu hii.
Wewe nitoe.
Nitakutoa. Lakini ikitokea hata siku moja umeingia kwenye hii ngome yangu, nitakachokufanya, kitu nitakachokufanya, dunia itakulilia machozi ya damu, wachawi wenzio wote wa duniani. Umenielewa? Uga ya moto nole imba nguluma. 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 Nataka nikutoe leo. Ushakubali kwamba mimi nina uwezo kuliko nyinyi?
Nimekubali. Wewe mganga una uwezo kuliko sisi wachawi.
Umekubali eh? Sasa ili nikutoe hapa, unaweza kuuacha uchawi?
Hilo tuachane nalo. Ila sitorudi kwako tena.
Na ikitokea umerudi hapa,
Nifanye chochote.
mimi sina maelezo mengine. Yoyote ikitokea karudi kwenye ngome yangu tena mara ya pili, ujue nitakuua. Umenielewa?
Sawa mganga.
Uga ya moto nole imba nguluma. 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 Uga ya moto nole imba nguluma.
Mama msukule, mtoto msukule, baba mwandazi, munani atamwokoa mwenzake.
Kwa sababu nimempenda binadamu na amenipa masharti ya kukusaidia ili nimpate yeye. Itabidi nifanye hivyo.
Ndugu zangu wamenasa. Mpaka leo hii nimebaki mwenyewe. Ina maana ni kweli mganga ameamua kutengeneza vita? Amepata wapi ujasiri huu? Ipo haja ya kumwonyesha kwamba sisi majini ni bora kuliko ya yeye. Wakati wake umefika. Sina muda tena wa kupoteza katika hili. Nataka nifanye jambo, na hii iwe fundisho kwa kiumbe yoyote anayetudharau majini.
Mama msukule, mtoto msukule, baba mwandazi, munani atamwokoa mwenzake.
Nimempenda Mabele na siko tayari kumwacha. Hivyo nitafanya sharti aliloniambia la kukusaidia wewe ili niwe naye.